Wadau wa elimu nchini wametakiwa kwenda Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE kujifunza namna bora ya kukuza uelewa wa watoto ngazi ya awali kupitia michezo. Wito huo umetolewa na rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam Profesa Steven Maluka wakati wa uzinduzi wa viwanja vya michezo ya watoto wa shule ya awali ya Chang'ombe inayomilikiwa na chuo hicho.
Tunawakaribisha walimu mbalimbali wanaofundisha shule za awali kuja kujifunza namna nzuri ya kuweza kutumia viwanja kama hivi kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia. Lakini pia tunawaalika wadau wa elimu pamoja hata na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuangalia namna wanavyoweza kujifunza maeneo haya, hasa wale wadau wa elimu katika ngazi ya wizara, ili kuweza kuangalia pengine ni namna gani maeneo kama haya yanaweza yakajengwa sehemu mbalimbali katika nchi yetu kwa lengo la hasa kuboresha ujifunzaji wa watoto wadogo.
Akifafanua malengo ya mradi huo ambao unatekelezwa pia katika maeneo ya Monduli na mkoani Lindi, mkurugenzi wa taasisi ya kutathmini rasilimali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam IRA, Profesa Joel Norbert amebainisha kuwa mradi huo unakwenda kuongeza ubunifu, mahudhurio na ufaulu kwa watoto shuleni.
Tunataka tuwe na, badala ya kuwa watoto wanafundishwa tu, wawe na jinsi ambavyo na wenyewe wanaweza kulearn peke yao, wakajifunza peke yao badala ya kutegemea kufundishwa tu darasani, kwa sababu hii ni kwa sababu iko ni policy ya nchi, pia ni policy ya serikali. Kwa hiyo tumeona ni kitu muhimu sana, lakini kwa hiyo tukasema kwa nini DUCE? Kama tumevyojua DUCE ni chuo cha elimu ambacho kilikuwepo tangu zamani, lakini ni part ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona tukijenga facility kama hii mahali hapa itakuwa ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kufanya training ya watu wengi zaidi, ambao tutafikia walimu wale wa preschool, pre-primary school ambao wataweza kuwa trained hapa na wakaweza kuwa na impact kubwa zaidi sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kama center ambayo tutafanyia training. Lakini mradi kama huu pia tuna miradi mingine midogo ambayo iko kule Monduli pia tunafanya project kama hizi za kujenga playscape na kujenga madarasa na kuwasaidia katika kwa support kwa habari ya elimu.
Daktari Kwame Yeboah kutoka Chuo Kikuu cha Jimbo la Michigan ameiomba serikali ya Tanzania kuunga mkono mradi huo ili uweze kuingizwa kwenye mtaala wa elimu.
This ground is going to be an area where teachers that are learning how to teach using these kind of playgrounds will be able to use to teach other children. We also hope that it will be an important model for people who are willing to replicate this kind of model in other parts of the world, be able to come learn from here and do that. So most of what you see here have been designed to contextualize to Tanzania context, replicated wherever they are. So we are definitely excited about this playscape, and we hope that we will be able to support the Tanzanian government effort of integrating play-based learning in the curriculum to help students learn.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya awali Chang'ombe ameelezea furaha alionayo kwa shule yake kuwa mfano wa shule ambayo inatumia nyenzo ya michezo ya watoto katika ujifunzaji.
Sisi kama shule tuna furaha kwa kupata opportunity ya kujengewa huu mradi. Kwa sababu gani? Kuna shule nyingi sana hapa Tanzania, lakini kwa nini shule ya awali Chang'ombe wameiona? Na sisi kama shule ya awali Chang'ombe tutachukua hii michezo kama njia ya kujifunzia na kufundisha kwa watoto wetu, na pia itarahisisha hata ufundishaji kwa watoto. Hapa mwanafunzi atajifunza na wakati huo huo pia atacheza. Kwa hiyo hata ule ujifunzaji wake utakuwa enjoyable, yaani atafurahia ujifunzaji wake.
Mradi huo ni ushirikiano wa vyuo vikuu vitatu, yaani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na Chuo Kikuu cha Jimbo la Michigan huko nchini Marekani. Nikiripotia Dunia Duara kutoka hapa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, mimi ni Albun Mwedadi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.